DogoJanja amekuwa akipokea mashambulizi ya povu zito sana huku mtandaoni, na hii ni baada tu ya kudaiwa ama kusemekana kuwa amebadili dini na kumfuata mpenzi wake Queen Lina. Of course kuna siku nilifanya hiyo story nikakuwekea hapa nikakueleza vizuri sana kile ambacho alikiongea kwenye interview ambayo aliifanya kwenye show ya The Big Sunday Live ya Wasafi, na nikakwambia kwamba DogoJanja alikubali kuwa ni kweli amefunga ndoa ya siri na huyu alifunga ndoa ya siri na huyu mpenzi wake Queen Lina, lakini alivyoulizwa masuala ya kubadili dini hakujibu kwamba ni kweli ama sio, ila alichokijibu ni kwamba yeye alisema anaamini tu popote pale, iwe ni kanisani ama msikitini, basi Mungu yupo. So atakwenda kanisani ama msikitini kwa kuwa sehemu zote hizo ni sehemu za ibada. Sasa Jumapili hii ameweka picha kwenye akaunti yake ya Instagram, picha ambayo inamuonesha akiwa mazingira ya kanisani na inaonekana kwamba ametoka kufanya ibada. Alafu akaandika wishing you all a beautiful and blessed Sunday, akimaanisha tu kwamba anawatakia nyote Jumapili njema na yenye baraka tele. Kilichofuata hapa ni mvua sasa ya povu zito la mashabiki ambao wanamfollow kumshambulia, kwa sababu unafahamu hii sio mara ya kwanza kwa DogoJanja, ama sio Jumapili ya kwanza kwake kushare picha ikionyesha kwamba ametoka kwenye ibada na vitu vingine. Nakumbuka hata siku naweka story hapa ilikuwa ni Jumapili, na aliweka picha akaandika maneno hayo akiashiria kuwa ametoka kufanya ibada, lakini inaweza kusema ile picha haikuwa na povu zito kama hii hapa ambayo inamuonesha kabisa akiwa mazingira ya ibadani na vitu vingine. Na wengi sasa wanakuja kwenye sehemu ya comments kumattack ama kumshambulia, wakiona kama ni mtu ambaye amekosea kumfuata mwanamke. Wanadhani pengine ilikuwa ni sahihi kwa mwanamke kumfuata yeye, kwa maana kwamba Queen Lina ndiye ambaye angebadili dini na sio DogoJanja. Na wengi wameenda mbali zaidi kusema iliwezekanaje kwa Irene Uwoya kipindi kile Irene akakubali na wakafunga ndoa, akawa yupo kwenye upande huu wa DogoJanja, na yeye ameshindwa kumshawishi Queen Lina katika kipindi hiki. So asilimia kubwa ni povu zito sana la mashabiki ambalo wanalitoa kwa DogoJanja baada tu ya kushare hii post kwenye akaunti yake ya Instagram. Na DogoJanja hajajibu chochote mbali na kwamba anakuwa anachambuliwa hivyo, ila alichokifanya akaja kuongeza post nyingine ya pili, alafu akaandika ukikutana na mimi sasa hivi utaniambia kitu gani? Of course baada tu ya kuandika hayo, kilichofuata ni kile kile, watu wakiendelea kumshambulia na wengine wanamtania. Unajua tena sio wote ambao wamechukizwa, wengine wamependa na kufurahia kwamba ni mapenzi tu ambayo DogoJanja anayaonyesha kwa mke wake na kumthamini, kwamba waweze kuwa pamoja zaidi. Lakini wengine ndo hawa ambao wanamwataki kuona kwamba yeye ni mwanaume angepaswa afuatwe. Anyway, sijui wana mtazamo gani, lakini kwangu mimi ukiniuliza nitakwambia haya mambo yanakuja kutokana na makubaliano ya wawili wenyewe. Ni sawa DogoJanja abadili na ni sawa vile vile Queen Lina angebadili, au vipi? Kama walikubaliana kufanya hivyo, basi ni wao ambao wenye maamuzi ya mwisho, kwa sababu mahusiano ni ya kwao na wao ndo walianzisha, wanajua waishi vipi ili kuendelea kutunza penzi lao ama ndoa yao, kwa mujibu wa kile DogoJanja ambacho alikiongea kuwa wamefunga ama walifunga ndoa ya siri. Unaona mtazamo gani? Unadhani kweli DogoJanja anastahili haya mapovu ambayo analetewa huku mtandaoni ama unaonaje? Share kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.